Naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi na vile vile daktari wa moyo. Sasa nitawapitisha, ni muhimu kukielewa kitu kabla hujafanya maamuzi, na kama moja ya sababu hapa kwamba uko kwenye mitandao kuna vitu vingi. Sasa kitu cha kwanza nilikuwa nataka niwaonyeshe ni picha ya huyu mdudu, manake mnamsikia Uviko 19, Uviko 19. Sasa ni vizuri kwanza mumjue anaonekana vipi. Hii itaweza kuwasaidia hata muelewe chanjo vizuri. Huyu ndo mdudu mwenyewe, kwa hiyo tunaweza tukachukua hapa, ndo chanjo inapotokea. Chanjo nyingi zinatokea hapo, lakini unaweza ukachukua chanjo hapa, unaweza ukachukua kipande hiki ukatengeneza chanjo, au kama China ilivyofanya, imemchukua mdudu yote mzima ikampunguza, ikamuondoa nguvu za kusababisha ugonjwa, alafu akatengeneza chanjo. Pale mnaposikia inactivated chanjo, hapo wao ndo walichokifanya. Kwa hiyo hii ni hatua ya muhimu sana, kwanza mumjue yukoje, ili itawasaidia na hizo hadithi zilizokuwa nyingi kwenye mitandao muweze kunijua. Sasa Uviko 19 au COVID-19 anatoka kwenye family hiyo hiyo ya huyu wa kwanza aliyekuwa anaitwa MERS, Middle East Respiratory Syndrome, mwaka 2012. Huyu alipokuja, bahati nzuri hakufika huku kwetu, aliishia nchi hizo zilizoonyeshwa nyekundu. Akaja ndugu yake wa pili mwaka 2002 mpaka 2004. Huyu aliishia Hong Kong, China, Taiwan, Japan na kadhalika. Na kipindi hiki mimi nilikuwa nafanya masomo yangu ya postdoctorate Japan, kwa nilipata chanjo hii. Sasa huyu ni watatu, lakini ukoo ni huo huo. Kwa sababu gani hili ni muhimu? Kwa teknolojia ya chanjo haikuanza kwenye COVID-19. Ilianza kwenye ndugu zake waliotangulia. Hili kwanza nataka kupunguza hiyo shauku na taharuki iliyokuwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mbona imekwenda haraka? Walishaanza na ndugu zake hao waliotangulia 2012, na kila slide yangu huku chini kutakuwa na reference ili yoyote yule anayetaka kunani aweze kupata kutizama kwenye internet, anaweza kutizama ninachosema. Kwa sisi kama nchi wote tunakumbuka mwaka jana mwezi wa 3 ndo kesi yetu ya kwanza, kwa sababu hao mdudu alianzia huko China, akaenda Europe, akaenda Marekani, akarudi Uarabuni, baadaye akaishia huko. Alisambaa haraka sana, hakutoa nafasi kabisa ya chanjo kuwahi labda kumdhibiti kule kule. Na wote tunajua baada ya muda mfupi tu ilisambaa kila mahali, kwa sababu ulikuwa unahitaji mtu mmoja tu augue ili aweze kusambaza kwa watu watatu, na hawa watu watatu kila mmoja anasambaza kwa watu watatu. Kwa hiyo hauhitaji kuwa na watu milioni 1. Ukishakuwa na mtu mmoja tu aliyeugua, hichi ndo kitachotokea baada ya muda sio mrefu. Namba zitakwenda juu, zitakwenda juu, zitakwenda juu, na ndo kilichotokea. Kwa hiyo mdudu anasambaa haraka sana. Sasa kwa mfano ukiwa na wagonjwa, ukiwa na watu 100 waliopata COVID-19, watu 80 hamna shida, watapata mafua kidogo, kichwa kuuma kidogo, watakunywa Panadol huko, itaishia huko huko, hata tutawasikia. Watu 15 hawa wataugua sana, wataishia hospitali na watapata ruhusa wengine kuondoka kwenda nyumbani. Lakini hawa watu watano hawa mara nyingi wanaishia ICU, na tunaweza tukawapoteza wote watano, au tukawapoteza watatu, au tukawapoteza wawili. Ni kweli kabisa kwamba Wengi watapona, lakini sasa hapo nimeonyesha watu 100. Sasa jaribu kufikiria ukiwa na watu milioni 1 ni 5% ya watu milioni 1. Ukiwa na watu milioni 100 ni 5% ya watu milioni 100. Kwa hiyo namba hizo 5% sio ndogo kama hivyo tunavyofikiria. Sasa huu ugonjwa unasambaa kwa njia kubwa tatu: kugusa, matone tone na hewa kichwani. Sasa ukiwa na watu wawili hawakuvaa maski, wanaongea kwa sauti ndogo, tizama kitachotokea wadudu watakaokuwa hewani baada ya dakika 2, dakika 15. Tizama watu wanaongea kwa sauti ya juu, itatokea nini baada ya dakika 2, dakika 15 na dakika. Na wale sauti ya juu kabisa na hawakuvaa maski, mmoja wao akiugua na kufanya ile social distancing, hicho ndo kinachotokea. Kwenye kugusa, nafikiri tunaonesha huku, kwa ndo maana tunasisitiza sana, naweni mikono, naweni mikono, naweni mikono. Sasa tutizame, hizi ni data halisi. Tarehe 13 kulikuwa na watu milioni 206, karibu milioni 207 duniani walikuwa wanaugua virusi hivi vya uviko 19. Kama nilivyoonyesha kule kwamba wengi watapona, ni kweli. Zaidi ya milioni 185 wamepona, lakini wote tunajua kilichotokea duniani. Watu milioni 4.3 tuliwapoteza. Hii ni tarehe 13. Sasa tutizame siku tatu zinazofuatia, tarehe 16, kitu gani kilichotokea? Umetoka kwenye watu zaidi ya milioni 206 umeenda kwenye watu zaidi ya 207. Siku tatu tu, masaa 72 baadaye. Sawa, kuna hao waliopona, lakini tizama namba yako ya vifo hapo, umetoka kwenye 4, hii hapa ni 7. Kuna tofauti karibu ya milioni 26. Kwa kadri ya hii namba inavyoongezeka, na hii namba ya vifo inaongezeka vile vile. Na hizi ni siku tatu tu. Sasa leo tuko tarehe 20. Leo tarehe 20 mimi nimechukua hii data jana nilipokuwa natengeneza slide za leo. Kule si ulikuwa mnakumbuka tulikuwa hapa. Na hii ni siku ile ile, ni masaa 4 baadaye. Hii tarehe 16, hii ndio ilikuwa namba nilipochukua jioni kabla sijatoka. Hiyo hiyo tarehe 16 namba iko hapa. Tizama kilichoongezeka hapa. Sasa tizama tarehe 19 imeshafika zaidi ya milioni 210, imeshafika vifo karibu vinakwenda milioni 4 na zaidi, na hao ndio waliopona. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza kitu cha kwanza mimi najaribu kuonesha hali ilivyo halisi huko, na sio huko kwa wenzetu. Sisi wote tunajua hapa, ukifungua radio kafariki huyu, ukifungua kwenye social media kafariki huyu, ukifungua huku kafariki huyu. Hizo namba zao ziko humo, hao nao wameongezwa humo kwa sababu tunaripoti sisi. Wimbi la kwanza lilikuja katikati ya April, wimbi la pili likaja tena, na sasa hivi tuko kwenye wimbi la tatu ambalo ndo linaendelea, ambalo ndo tuko nalo sasa hivi. Haya mawimbi kwa nini ni muhimu? Huyu kirusi anabadilika kila wakati. Na kwa nini anabadilika? Anabadilika kwa sababu moja, we kadri unavyofanya jitihada huko nje, na yeye anafanya jitihada za kukwepa kifo, kwa sababu hataki yeye kufa. Pili, hataki wewe ufe. Kwa sababu gani hataki wewe ufe? Wewe ukifa na yeye atakufa, kwa sababu hawezi kuishi nje ya mwili wa binadamu huyu kirusi. Lakini sasa bahati mbaya katika hicho anapobadilika, na sisi jitihada zetu huku, ukijaribisha dawa hii haifanikiwi, ukijaribisha dawa ile haifanikiwi, ni kwa sababu ya ubadilikaji wake wa mara kwa mara. Sasa kitu muhimu kingine cha kuwakumbushia hapa, ili shirika la afya duniani mnalolisikia WHO, labda kwa taarifa tu kwa wale wasiofahamu, ili shirika linaongozwa na Mwafrika anaitwa Dr. Tedros, anatokea Ethiopia. Ndio huyo bwana hapo. Na kabla ya hapo Alikuwa waziri wa afya wa Ethiopia. Na kabla uchaguzi wake, yule aliyekuwa awamu moja kabla yake alikuwa anatoka China, anaitwa Margaret Chan. Kwa hiyo dhana kwamba hili kampuni la Wamarekani, hapana, labda kwenye mitandao ndo wanasema hivyo. WHO inaongozwa na Mwafrika. WHO ni nchi zote duniani na ndo wenye dhamana ya afya yetu kila mmoja wetu. Kwa tulivyoanza wimbi la kwanza na mpaka sasa hivi, tulianza na kuosha mikono, tukasema tuvae barakoa, tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, tufanye ile social distancing, tukae mbali kwa mbali. Lakini kitu kipya kilichokuja kuongezea vile, sio kwamba vimeondolewa, kuongezea vile ndio imekuja chanjo, kwa sababu wote tunajua chanjo huwa inafanya kitu gani. Inapotokea dharura duniani, shirika la afya halifati taratibu za kawaida za kutoa leseni, whether ni ya dawa au chanjo au vile vifaa vinavyotumika kugundua ugonjwa, zile kits. Ilivyotokea corona mwishoni mwa mwaka 2019, WHO ilifata taratibu za dharura. Pale WHO kuna kitu kinaitwa Emergency Use Listing Procedure. Linapelekwa ombi, kuna dharura, watu wengi wameathirika, tunapoteza watu, tunaomba leseni ya kutoa hiki kitu. Sio kwamba itaacha kufata zile taratibu. Kinachobadilika hapa kikubwa, unaondoa urasimu. Na nitawapa mfano rahisi, rahisi tu. Ukiingiza mzigo, badala upite taratibu zote za bandari, upite taratibu zote za TRA, upite taratibu zote sijui za JIMSA, upite taratibu zote za TIMSA, wale wote wanafanya utaratibu. Kama ndo mzigo umeingia, huyu huku anapiga hesabu kodi kiasi gani, huyu huku ana nani vibali kiasi gani, huyu huku gani. Kwa hiyo ndo kinachotokea inapotokea hiyo. Yale mataasisi makubwa ambayo yanatizama udhibiti wa kila kitu yanafanya kazi sasa katika condition ya dharura, hayafanyi kazi kwa utaratibu wa kawaida, lakini wanatizama faida ya kile kitu na hasara ya kile kitu. Pale pale kuna kamati ingine inaitwa Strategic Advisory Group on Immunization au SAGI, na yenyewe inatizama usalama wa hicho kitu. Baada ya pale sasa wanashusha kwenye kila nchi. Kwa mfano sisi chanjo tulivyopokea zilipelekwa TMDA, zilipelekwa Zanzibar Food Authority kujithibitishia kwamba hiki kitu ni salama ndo chenyewe. Sasa tutizame hizi chanjo. Najua huwa kuna swali kubwa sana huko mitaani, chanjo ipi bora? Hizi chanjo zote ziko sawa. Tutizame hizi chanjo. Pfizer ndio ilikuwa chanjo ya kwanza kabisa kutoka. Ni aina ya chanjo inaitwa messenger RNA, ilijaribishiwa kwenye nchi hizi kwa watu 43,000 na wakapata, kuna kitu kinaitwa efficacy, sina jina lake sahihi la Kiswahili, lakini kama nguvu ya ile nani kwa asilimia 95. Moderna ilitumia staili hiyo hiyo ya messenger RNA, ilijaribishiwa Marekani kwa watu 30,000. Oxford AstraZeneca walitumia njia tofauti inaitwa vector kwa nchi hizi hapa, kwa watu hawa na hawa wakapata hizi. Sasa naomba kwanza kitu cha kwanza, ukitizama hizi nchi zote zilizojaribishiwa chanjo, ya Afrika ni moja tu, ni Afrika Kusini. Afrika Kusini. Kwa kuna wakati nasikiliza hii dhana kwamba wanatujaribishia sisi. Mbona nchi zilizojaribiwa sio chanjo sio sisi? Yaani Afrika Kusini peke yake. Na mimi nitawaambia kwa nini walifanya Afrika Kusini. Afrika Kusini kwa sababu makampuni yao mengine yako huko huko. Johnson and Johnson wana nani kubwa sana pale Afrika Kusini. Ukija ukitizama China, wao walijaribishia kwao kwa watu hawa. Johnson and Johnson walijaribishia kwa nchi hizi kwa watu 43,000 na Sinovac walijaribishia Brazil na Uturuki.
Kuna ingine inaitwa Novavax, walijaribishia Uingereza na Afrika Kusini. Sputnik ya Warusi walijaribishia kwao, na Abdala ya Cuba. Labda nirudi nyuma kidogo kwa hii ya Johnson and Johnson ambayo ndo mnatarajia ku wale watakaoridhia. Walijaribishia kwa watu 43,783 na walipata karibu asilimia 68 ya hiyo efficacy. Sasa labda niwaambie kitu kimoja tu kuhusu hii kwa sababu najua inawachanganya watu wengi. Unaposikia chanjo ina efficacy ya asilimia 95, sio kwamba ukiwapa watu 100, watu 95 watakingwa, watu 5 wataathirika. Hapana. Inachokuambia kwamba itakukinga kwa asilimia 95 usipate ugonjwa mkali, severe disease, itakukinga asilimia 95 usiende kulazwa, na itakukinga asilimia 95 sisi kama binadamu usife. Ndio inachomaanisha hicho. Haimaanishi kwamba ukiwa na watu 100, watu 95 watakingwa, watu 5 watapona. Hapana. Sasa katika hali ya kawaida kama nilivyoeleza mwanzo, ukitaka kutengeneza chanjo au dawa yoyote, unaanza hatua ya kwanza inaitwa research and development na preclinical, unatumia wanyama. Sasa kama ni panya, kama ni nyani, kama ni sokwe, kama ni mbwa, kama nguruwe, kama farasi. Ikifanikiwa hapo, ukiona kuna majibu mazuri, unaenda hatua ya pili inaitwa phase 1, unachukua watu kama 10. Ikifanikiwa unaenda phase ya pili na watu kama 100. Ikifanikiwa unaenda phase ya tatu, unafanya kwa maelfu. Baada ya hapo sasa unaitoa kwenye jamii kubwa. Huo ndo utaratibu wa kawaida. Huu utaratibu wa kawaida unaweza kuchukua kati ya miaka 10 mpaka 15 mpaka umalize hizo hatua zote. Sasa naomba tujiulize, kama tungechukua miaka 15, tunaongelea mwaka 20 na 37 ndio tungepata chanjo. Sasa kila mtu ajaribu kujiuliza tu, hivi wangefuata huo utaratibu wa kawaida mpaka 20 na 35, 37, nini ambacho kingetokea? Wale wanaougua sana, wale wanaofariki, sisi tuko mahospitali humu tunajua kinachotokea. Kwa ndo maana hapo ukiwa na ugonjwa kama huu unaenda kwenye ile kanuni ya dharura. Najua kwenye mitandao kila mtu anasema hii chanjo inakwenda haraka sana. Sasa naomba tuwaambie huku kwenye science, hii sio chanjo iliyokwenda haraka ukilinganisha. Mwaka 2009 kulitokea Marekani mafua yanaitwa H1N1, H1N1. Reference iko hapa chini. Haya mafua yalikuwa kama corona. Yaliingia Marekani mwezi wa 4, yakaanza kuua watu haraka sana, yakaanza kusambaa kule kwao. Mimi nasema hapa ndo tulipowashukuru kwa sababu ilianza mwezi wa 4, ilipofika Septemba mwaka huo wa 2009 walipata chanjo, huu ugonjwa ukaishia Marekani. Iliwachukua miezi 5.5 kupata chanjo. Ya uviko 19 imechukua miezi 13 kupata chanjo. Wazee wangu, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mtu wa hospitali. Nilipokuwa mdogo mimi, bibi yangu alikuwa anachukua masaa 2 mpaka chai iwe tayari, kwa sababu aweke kuni, pashe moto. Leo watoto wangu wakitaka chai wanapata katika dakika 1, kwa sababu na microwave na birika la umeme mawili. Kwa hiyo teknoloji ninalotaka kusema imebadilika sana. Mimi saizi 2021 nikianza kushangaa hiki kitu kimekwenda haraka, labda teknoloji siifahamu vizuri. Mimi nilipata bahati ya kusoma nje. Ilikuwa nikiandika barua kwa wazazi huku kutoka Europe kule mwaka 86. Barua inachukua siku 30 kufika huku. Nawaambia mimi na tatizo la hela. Kwa na wao wanapokea huku baada ya mwezi, alafu na wao wananijibu itabidi usubiri kidogo, tukipata tutakuletea. Kwa mimi napata mwezi wa pili huo. Na mimi nawaambia fanyeni haraka, inawafikia huku mwezi wa 3. Wanasema haya tutakutumia miezi 4. Hata ile shida nilokuwa, hata hiyo shida itakuwa imekwisha. Sasa hivi mimi nikitaka kupeleka barua, nikitaka kupeleka message Marekani ni sekunde 2.
Inafika kule kwa sababu una WhatsApp na hiyo mitandao mingine ambayo kila mtu mmoja wetu anaijua. Imani yangu ni kwamba huko mbele ya safari tuombe uhai, kuna siku ugonjwa utatokea Jumatatu, Jumamosi kutakuwa na chanjo. Si tuombe uhai tu, huko ndo tunakoelekea. Teknoloji imekwenda mbio mbio mbio. Mimi nafanya operation za moyo humu ndani. Tumefika hatua sasa hivi tunakuambia njoo saa 12 asubuhi, tunakufanyia operation saa 3 nakuwa nimemaliza. Saa 11 jioni ndugu zako wakija, nawaambia naomba mfuatane nao na kudischarge. Operation ya moyo zamani bila mwezi humu ndani unatoka namna gani? Kwa sababu ilikuwa lazima upasue kifua chote na msumeno wa umeme ubadilishe unachotaka kubadilisha. Sasa hivi tunapasua sentimita 2. Mtu anaingizwa kwenye chumba cha operation, anazungumza, yuko kwenye stretcher sawa, lakini anazungumza na ndugu zake, imeenda salama kila kitu. Tumefika hatua hiyo. Hizi chanjo ambazo zinatumika sasa hivi, naomba niwapitishe kilichotokea. Zilipelekwa chanjo 184 kwenye ile stage ya kwanza niliyowaambia. Hii inaongelea chanjo ya COVID. Reference iko hapa, COVID 19. Ndio taratibu uliofanywa. Zilipelekwa chanjo 184, ndo naziona hizi kutoka makampuni mbalimbali, zikachujwa zikabakia 35. Zingine zikaondolewa. Phase ya kwanza zikachujwa zikabakia 34, phase ya pili. Phase ya tatu zikabakia 28 zilizoruhusiwa leo ambazo ziko sokoni ziko 8. Hii slide inawaambia kitu kimoja tu, hawakulipua hata hizo 8 ambazo tunatumia, kwa sababu ingekuwa wanataka kulipua leo tungekuwa sokoni tuna chanjo kama shoppers vile. Mimi nasema hii hapana, naomba ile pale juu. Hata walivyozikimbiza hazikucompromise usalama wa chanjo na ubora wa chanjo, hicho hawakukifanya. Zimekwenda haraka kwa sababu ya udharura uliokuwa unahitajika na teknolojia ilivyobadilika. Hizi ni nchi mbalimbali zilizotengeneza chanjo, na kwa wale wenzangu wanaosema kwa nini tusitengeneze sisi wenyewe, sasa tizama hizi bendera hapa, nafikiri ziko 8 kama sio 9, ndio nchi pekee zinazotengeneza chanjo. These are the only countries ambazo wanatengeneza chanjo. Kwa ni nia yetu sana, na huko mbele na imani kuna siku itafika, lakini naomba tu muondoke hapa mjue kitu kimoja. Ingekuwa ni kitu rahisi hivyo, saizi hapa tungekuwa na mabendera ya kila nchi hapa. Kuna nchi 8 tu zinazotengeneza chanjo duniani, na kila nchi unaoigusa hapo, naomba niwatajie majina. Una Uingereza, hii sio nchi ndogo hata kidogo. Una Sweden, sio nchi ndogo hata kidogo. Una Marekani, una Ujerumani, una Russia, una China. Kwa hiyo na teknoloji ipo, na wanaotengeneza hizo chanjo sio nchi, ni makampuni ya watu ambao yako huko, sio serikali ya Marekani hapo au serikali ya Ujerumani. Na ndio chanjo tunazoziona sasa hivi duniani. Lingine kukumbushana kama Watanzania, jamani, naomba mjue hii sio chanjo ya kwanza Tanzania. Tuna chanjo 9 sisi tayari. Kwa hiyo hii ni chanjo ya 10. Tuna chanjo ya surua, kifua kikuu, pepo punda na kadhalika, na imeshatusaidia kwenye magonjwa 13. Leo sisi huko wodini ni shida kumwona mgonjwa mwenye pepo punda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chanjo. Mingi hesabu ninazozijua za kwangu mimi niliochanja pamoja na hii ya uviko, mimi na chanjo 11. Kwa sababu na chanjo ya pneumonia ambayo huku bado haijafika. Ulikuwa ukiishi kule nje ukitaka kupata mafua kila winter, hiari yako, lakini unataka kujikinga unapata chanjo ya flu, flu shot. Ukienda pharmacy yote unapewa. Sasa kuna njia mbili, najua hiki kitu mnakisikia sana kwenye mitandao, kinaitwa herd immunity. Kuna njia mbili ya kupata herd immunity. Ilipoanza COVID-19, Waingereza walijaribisha herd immunity. Maana yake nini? Acha watu wachanganyike, wataambukizana, ukifika 60% hamna mtu atamwambukiza mwingine. Baada ya miezi miwili waliacha hii kitu kwa sababu Kule nilikueleza mwanzo kule kwa 80%, 15, kule kunabakia vile vile. Nchi kama Uingereza yenye mamilioni ya watu, population yao ni kubwa kuliko ya kwetu, sijui wako milioni 100 plus, ni kwamba unaongelea 5% unaweza ukaipoteza. Kwa ndio maana walipofika katikati wakasema hii style tuiache. Sweden walijaribisha na wao baada ya muda mfupi tu wakasema hapana, hii sio njia sahihi sana, na hasa mdudu anapobadilika. Na ndo hili muhimu sana kwetu sisi kama Watanzania. Huyu mdudu tuko wave ya tatu. Sasa tukitaka kujaribisha kutumia ile staili tulipokuwa wave ya kwanza, tujaribishe kwa hii ya tatu, mambo yamebadilika kidogo. Ile ya kwanza tuliweza kwa kutumia, na tulikuwa hatuna jinsi, ndio maana tukatumia njia zetu za asilia. Watu wote mnajua kwamba mabasi yalikuwa kwenye level, watu walikuwa nani, ilikuwa kila ukipita kwenye nyumba za watu huko kuna ndoo nje, ilitusaidia sana sana, na hatusemi iondoke. Lakini kadri sasa wenzetu hawa hii ilipokwama, wakaona hapa sasa hatuna jinsi, hatuna kidonge, hatuna dawa ya maji, hapa lazima tutafute chanjo, kwa sababu ukija ugonjwa wote, either una kidonge, huna kidonge, una hii dawa ya maji, huna hii, una sindano ya kawaida, huna hii, lazima uende kwenye chanjo. Magonjwa yote yalotishia dunia hamna yalokwepa hiyo, na yale ambayo hatukuweza kupata hiyo, ndio maana mnaona bado yanaendelea kila siku ya Mungu. Kwa hiyo wote tunajua kwamba mwishoni actually ya mwezi uliopita mzigo uliingia. Mawaziri wetu wawili walikwenda kupokea, bosi wangu Dorothy Gwajima alikwenda kupokea chanjo milioni 1.100 nafikiri za Johnson and Johnson. Johnson and Johnson ni chanjo inayotokea Marekani, lakini tumeona na hizo nchi zingine na tuliipokea kwa msaada. Na kipindi hicho nafikiri wote tunajua kwa sababu gani ya msaada. Hizi chanjo uhitaji uliokuwa nje sasa hivi, mimi naomba mgugo tu huko kwenye nani network. Afrika Kusini na uwezo wao mkubwa ule wa uchumi walitaka kununua chanjo kwa ajili ya 70% ya wananchi wao, walipewa za 20%, kwa sababu hawa watengenezaji kwao kuna shida. Kwa chanjo zote zinanunuliwa kabla hazijatoka, na ndio mnaona kama mlimsikiliza Rais juzi alipokuwa anaongea, nchi za Afrika tunajaribu kukusanyana, tuchangishane hela kidogo kidogo, tuombe na sisi tupewe chanjo mara tu zitakapotoka. Kwa hiyo unajua huko kuelezana kwamba chanjo zipo wanatuletea tu. Chanjo hazipo. Chanjo sasa hivi zote zinazotengenezwa tayari zina oda yake, na bahati mbaya au sijui bahati nzuri, oda iko kwa wenzetu, na nitaonyesha kwa nini iko kwa wenzetu. Sasa chanjo ilipofika, kwanza tulitakiwa kujithibitishia kwamba ndo chanjo yenyewe. Mamlaka hayo walipewa wenzetu wa TMDA, lakini nataka kuwaonyesha tu mfano kidogo. Miaka 22 iliyopita, 21 iliyopita, wakati nafanya masomo yangu ya PhD, nilikuwa natizama hizi genes lakini za moyo. Kipindi hiki ili nipate ile messenger RNA ilikuwa inachukua kati ya siku 7 mpaka 10. Uchukue damu au uchukue kinyama kutoka kwenye moyo, ukiprocess mpaka uje upate ile messenger RNA, ilikuwa inachukua kati ya siku 7 mpaka 10, na mashine ilikuwa kubwa kiasi hiki. Sisi tulivyoletewa zile sample, kitu cha kwanza unatizama kwenye kompyuta inaitwa public domain, kuna benki ya hizi genes zote za mdudu yoyote, ni kama fingerprints, ni kama alama za kidole. Uviko 19 hawezi kufanana na wa typhoid, hawezi kufanana na wa cholera. Kwa kitu cha kwanza ilikuwa ni kutizama hii formula. Hii ndio formula ya uviko 19. Na isiwatishe sana, kuna herufi 4 tu hapo. Kuna A, kuna T, kuna G na C. Kwa hiyo msifikirie kwa hey, mbona hiyo nani sana. Kuna herufi 4 tu. Sequencing zinajirudia mpaka unapata kile kipande Kule nilikuonyesha mwanzo, nikitizama kipande hiki najua hiki hapa cha kwenye spike, lakini huko nisiwapeleke. Mashine za sasa hivi ambazo unafanyia hiyo sequencing unazishika mkononi. Huyu ni mwalimu mwenzangu yuko SUA, anaitwa Profesa Misinzo. Hii hapa ndo mashine ya sequencing, hii hapa ni power bank. Yaani kama vile ninavyokwenda na simu yangu naweza kutembea na hiki nikakifanyia chochote, na imeshafanywa. Hawa ni wanafunzi wetu wa SUA wanafanya sequencing hapo. Kwa kitu cha kwanza kilikuwa kwamba tutambue hii kitu tulicholetewa ndo chenyewe. Kwa hiyo unakwenda kwenye yale maboksi yaloletea chanjo, unasema naomba kwenye boksi lile tuchukue kichupa kimoja, boksi lile tuchukue kichupa kimoja, boksi lile tuchukue kichupa kimoja, hata kama wasingeweka lebo. Mimi nikifanyia sequencing na hiki ndo kilichotokea, hii hapa inaniambia inatoka kwenye kile kama kinyota spike, ndo kona yake hii. Kwa najua hii hata kama hawakuweka lebo, nitakwambia hii hapa ni COVID-19, au nitakwambia hii ni cholera, au nitakwambia hii ni typhoid, au nitakwambia kuna kitu hapa kieleweki. Na ndo kilichofanywa. Na hii hapa sio picha ya kuchora, utatizama huku utaona SARS-CoV-2 Tanzania. Hizi ni sample 17, vichupa 17 unavipiki kadri unavyotaka. Inakupa hizi color coding, hizi rangi zinatakiwa zijipange kama ilivyokuwa kwenye formula ambayo unaipata kwenye kompyuta yoyote. Kwa wale wanasayansi au wanaofanya molecular biology, imenirudisha kule kwenye formula yangu. Kwa hiyo najua hasa kipande kiko wapi kinachotumika au kilichotoka huyo nani kirusi kutengenezea hiyo chanjo husika. Hapa hawa vijana wa Morogoro kulitokea tatizo, kuna ugonjwa ulitokea kwenye kijiji kimoja. Sasa kila mtu alikuwa hujui Morogoro ipo. Kwa kitu kilichokuwa kinatakiwa kufanya ni kwenda kule kwenye kijiji kuchukua sampuli, whether ni maji au ni haja kubwa au kinyamanyama, kujua ni kitu gani. Siku hiyo hiyo waliweza kuambia tatizo ni nini, mdudu ni, nafikiri ilikuwa miaka 3 iliyopita hivi. Na ni mara nyingi kwenye maonyesho whether ya 88 au 77 huwa wanaleta hayo magari kuonyesha jinsi tunavyofanya uchunguzi. Kabla hujachanja COVID, kuna vitu vichache, ndio maana tunawapa hii semina. Kuna mtu aliyepata corona. Sasa naomba tahadhari hapa, sio zile corona zenu za mitaani zile, amna, mimi najua nafikiri nimepata corona mara tatu. Corona ninazozungumzia hapa, umeugua, tumechukua kipimo, tumekipeleka maabara, tumerudisha majibu kwamba wewe una corona. Wale wanatakiwa kusubiri miezi 3, baada ya miezi 3 ndio upate chanjo. Wale walotumia labda AstraZeneca zile chanjo, umepigwa chanjo ya kwanza, hapo katikati umeugua, umeenda kupimwa, umepimwa tena kwa vipimo vina halisi, ukaonekana kwamba uko positive, unatakiwa usubiri miezi 2 kabla hujapewa dozi yako inayofuatia. Wale waliokwenda kwenye operation kubwa kama za kwetu hapa wanatakiwa wasubiri mwezi mmoja mpaka miwili kutegemea na operation kabla hujapata chanjo. Wale waliotoa damu, umekwenda kuchangia damu, hawa nao wanaambiwa, wanashauriwa kusubiri wiki 2. Kina mama wanaonyonyesha au wajawazito wanatakiwa waendelee na chanjo, hatuwazuii. Wenye homa sasa hivi unajisikia una homa, tunakupima una homa, hawa wanaombwa nao kusubiri mpaka pale homa itakapokwisha. Sasa nitawaeleza machache kwenye hili. Kwa nini tunasubiri miezi 3 baada ya kuugua? Ukiugua unapata kinga ya muda ambayo inakwenda mpaka miezi 3. Kinga ya ugonjwa wenyewe ni fupi sana kwa sasa hivi tunachokijua. Kwa tunasubiri hiyo kinga ili ukija kuchanjwa inakuwa kama umechanjwa sindano ya pili, ina boost ile nani ya kwanza. Sawa sawa na hawa ambao wamepata chanjo wameugua hapo katikati, tunaachia ile kinga ya muda iendelee. Hawa wa homa inasimamishwa kwa sababu moja ya athari ya hii sindano, sio athari, tunazungumza kwa lugha rahisi ni athari, lakini sio athari kama vile inavyotafsiriwa, na nitaeleza kwa sababu gani. Nao Kwa sababu baada ya kuchanja kuna baadhi yenu watapata kama homa hivi. Mimi nilipata homa. Kwa hiyo itatuchanganya kama wewe umekuja na homa labda ya UTI, typhoid, cholera, chochote kile au malaria, alafu ukachanjwa, kesho ukarudi ukasema mimi na homa, itatuchanganya kwamba hii ni homa ya chanjo au homa ya ule ugonjwa uliokuja. Sasa haya ambao huko nafikiri neno linalotumika, kwa sababu tunatumia neno la Kiswahili lina maana kidogo tu. Mimi nilivyochanjwa siku ile, of course nyumbani familia ilipata wasiwasi kidogo nilipopata homa kidogo. Ilichoniambia siku ile, kinga yako iko macho, imegundua kuna kitu kimeingia, imeanza kutengeneza viashiria vinaitwa antibodies kupigana na hicho kitu. Kwa hiyo ukiumwa kichwa ujue ni kwamba mwili umegundua kuna kitu kimeingia, nianze kutengeneza. Kwa hiyo kila mtu atareact tofauti. Sio wote tutareact kwa homa, sio wote tutareact kwa kichwa kuuma kidogo, sio wote tutareact kwa misuli kuuma, hapana. Reaction ya kila mtu inategemea na mwili wake, kwa sababu sisi wote hatufanani afya zetu, kila mtu anayejua ya kwake. Mimi nilikunywa Panadol 2 na siku ya pili nilikuwa kazini. Sasa nimesikia hapo kwamba tunasikia kwa wenzetu wagonjwa wanaongezeka na vifo vinaongezeka. Ni jambo la kweli bwana mzee. Wameonesha takwimu zao sasa hivi. Watu wanaougua saizi kule kwao ni wale ambao hawakuchanja. Na ndio maana nani zao, na naomba again, naomba mtizame reference. Ukitizama watu wanaougua na watu wanaokufa walipofanya analysis, wengi zaidi ni wale ambao hawakugusa chanjo kabisa. Sisi bado hatujaweza kutoa kwa sababu ndo kwanza tumeanza kuchanja, lakini kwa dhati kabisa mimi kuna wagonjwa wawili watatu ambao najua waliugua, alafu tumeweza wametibiwa siku chache na kutoka. Hisia yangu huwezi kufanya majumuisho kwa sababu unahitaji namba ziwe kubwa. Chanjo zimewasaidia wale, kwa sababu nafikiri wangeweza kuugua zaidi. Lakini na hii ni kwa kutizama data za wenzetu. Sasa tutizame kitu kimoja hapa. Mpaka jana chanjo zilizotoka duniani ni bilioni 4.8, bilioni 4.8. Kila siku ya Mungu sasa hivi chanjo, kila siku ya Mungu zinatoka chanjo milioni 38 kila siku ya Mungu. Watu milioni 38. Yaani hizi wangechanja hapa Tanzania unahitaji siku mbili kumaliza, na watoto waliozaliwa jana wote nao unawaingiza humo. Sasa Marekani wameshafikisha chanjo milioni 359, wameshatoa dozi za kwanza zile, ni karibu nusu ya watu wao wameshapata. Wao wanatoa chanjo karibu 800,000 kwa siku, kwa sababu kwanza wana viwanda vitatu vikubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi dunia nzima kwa hizi chanjo bilioni 4.8, asilimia 31 ya watu wameshapata chanjo. Sasa nini kidogo kinachosikitisha? Tizama hizo rangi, kadri unavyoona hapo rangi imeiva ya kijani, ndio idadi yao kubwa ya watu waliopata, nchi ambazo idadi yao kubwa. Sasa mimi sikusoma geography, tutizame kule ambako ni kweupe. Hapa inatuambia point moja. Hizi chanjo, mimi siko hapa kumtetea mtu yoyote, lakini najaribu kutumia common sense tu ya kawaida. Zingekuwa na nia mbaya, hii kijani hii tungeiona. Ingekuwa na dhana mbaya, hii kijani hapa ndo ingeiva vibaya sana. Sisi hatupo, tumechanja 2% tu Afrika nzima. Tumechanja chanjo 258 katika bilioni 4.8. Hii wote mna smartphone, we Google tu andika status za chanjo duniani leo. Mimi ni mwanasayansi, najaribu ku reason kisayansi tu kwamba hili linalosemwa kwenye mitandao, kama hizi ndo chanjo zilizotolewa na kadri kijani yako inavyoiva ndo chanjo nyingi mlopata. Kwa hiyo kama ni majaribisho wanawajaribishia wao, sisi tunatakiwa kutizama kuliko kinyume kama inavyokuwa presented katika mitandao yetu mingi.
Sasa tutizame dunia ikoje, ndio kitu nilichokuwa najaribu kueleza. Naomba hiyo itizame vizuri sana. Unaweza kugesi Afrika iko wapi hapa? Naomba usiitafute sana. Afrika iko hapa ya mwisho kwenye chanjo, asilimia 4.4. Sasa tizama haya manchi makubwa yako asilimia 78, 75, 70, 60 na sisi Afrika, naongelea Afrika, siongelei. Nikianza kuweka nchi moja moja hapo utakuta nchi na 0.2, 0.1, waliojitahidi kabisa wako asilimia 1. Kwa dhana za kwenye mitandao mimi nawaachia nyie mfanye maamuzi, lakini nakuonyesha tu leo dunia iko wapi kwenye chanjo. Sisi tuko huku, hii ndo Afrika hii iko hapa. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi tuliokuwa nayo wiki moja iliyopita. Timu zetu hizi kubwa walikuja hawa wenzetu na walikuwa 140, na wale madaktari wa timu zile tuliwaambia tunaomba chochote mtakachokisikia kwa wachezaji hawa jioni leo au kesho, naomba mtupigie, mtupe taarifa. Hizi timu zote tatu, Simba, Yanga, Simba walikuja Simba Queens na ile Simba wanaume, ni wachezaji 9 walijisikia homa homa kidogo kati ya watu wote waliopima wale. Na wote tunajua hizi timu zetu kubwa mbili, hizi mbili ziko Morocco, hii nyingine iko hapa. Kwa hiyo wote wanaendelea vizuri na ndio maana wanaendelea na chanjo. Sasa lingine ambalo kwa kuwagusia tu ili mkitoka hapa muwe mabalozi wazuri, wenzetu wanafikiria sasa kutoa dozi ya tatu ili kujikinga zaidi. Sisi bado tunapiga mark time, hata hiyo dozi moja bado tunafikiria ni watatuacha very soon, karibuni sana watatuacha. Bahati mbaya ugonjwa utabakiwa kwetu sasa, ambayo msukosuko wake sio wa kawaida. Tutizame Afrika Mashariki, nini tunachofanya. Hii data mpaka tarehe 17, leo ni tarehe 20 tu. Hii ndo hali halisi ya Afrika Mashariki. Wanaongoza Ethiopia, wameshatoa karibu milioni 2.3, Kenya milioni 2 plus. Sisi hatuwezi kunani sana na hizi 200,000 na kitu, lakini sisi ndo kwanza tumeanza. Kwa na uhakika baada ya wiki mbili tutakuwa juu hapa kwa namba ya chanjo tulizokuwa nazo. Zikisha zote tutaruka, tutakuwa hapa. Tuko hapa sasa hivi kwa sababu sisi ndo katika nani mwisho mwisho ambao tumeanza kupata chanjo. Lakini Ethiopia nafikiri kwanza walikuwa na advantage moja, kiongozi wa shirika la afya anatokea, kwa hiyo walipewa chanjo nyingi sana pale mwanzo na wanaendelea na hiyo. Hii ya kwetu hapa ya watu kusita kutoa chanjo, jamani, msifikie ni kitu cha Tanzania tu. Tutizame Afrika Magharibi, Senegal, Liberia, Togo, Benin, Niger na ukichukulia kwa wastani asilimia 68 ilisema niliwaeleza kuhusu la Johnson. Hii ni taarifa ya tarehe 17 juzi tu. Hiki kiwanda kiko Afrika Kusini, branch yao moja iko Afrika Kusini. Lakini kwa sababu watu wetu sisi hawataki kuchanja au bado wanasita, hawawezi kukaa na hizi chanjo. Kwa hiyo wanachokifanya, bana, hawa ngojea waendelee kufikiria, zipeleke Europe. Hawa wakati bado wanaendelea kufikiria, we tupeleke kwa watu ambao wana utayari wa kununua chanjo. Kwa hiyo zinakwenda sasa hivi, sio kitu cha kufurahisha sana, lakini zinaondoka. Na kinachoonekana kwa wenzetu, bwana mzee, tizama kinachoonekana kwa wenzetu sasa. Hii data ya Marekani ya tarehe 10 mwezi wa 8 ndio nilikuwa namueleza bwana mzee. Angalia, na hawa ni wagonjwa waliolazwa. Angalia namba waliolazwa baada ya kupata chanjo kamili, na tizama hawa ambao hawakupata chanjo kabisa. Kwa takwimu zote zinatuonesha sasa hivi duniani kwamba wale wasiopata chanjo, bahati mbaya wakipata ugonjwa, sio wote, Lakini wale 5% wataugua sana na kuishia hospitali. Na again hapa sisi wote watu wazima, haiwezi kuambiana dunia yote, kwa sababu wote tulikuwa tunatizama CNN, tulikuwa tunatizama BBC, tulikuwa tunatizama Al Jazeera na vyombo vingine vya habari. Mwaka tu uliopita hapo wote tulikuwa tunaona vifo vilivyokuwa vinatokea kwenye mahospitali yalivyokuwa nani. Tutizame takwimu za nchi nne: Israel, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa. Hizi ndo namba za chanjo. Israel ndo nchi ambayo inachanja kwa haraka zaidi kuliko nchi yote duniani. Nini kilichotokea? Hizi ndo namba za chanjo. Angalia kilichotokea. Israel kwa namba ya wagonjwa kulazwa iko chini kuliko wenzao, inafuatiwa na Uingereza, inafuatiwa na Ujerumani, inafuatiwa na Ufaransa. Na huku ndo inaenda na namba ya chanjo na namba ya hospitali inakwenda vile vile. Kwa Kiingereza wanaita inverse relationship. The more you vaccinate, the less severe cases you get, the less admission you get, the less number of death you get. Hesabu zake haziko complicated. Uingereza mtaonyesha kwa hii, walipokuwa kwenye wimbi la pili ambalo chanjo zilikuwa zijaanza, hizi ni namba za watu waliougua. Upande huu ni namba za vifo. Sasa tizama walivyoingia wimbi la tatu, chanjo ilikuwa imeshaanza, walikuwa wameshaanza kuchanjiwa, watu waliougua ni hawa. Tizama namba ya vifo ilivyokwenda chini. Message moja tu inakwambia kwa wale wanaotaka kusikia, chanjo inafanya kazi. Ndio message moja tu, hamna message nyingine inayotuambia hapa. Sasa tusahau Europe, tusahau Marekani. Nini kinachotokea Afrika kwa nchi zinazochanja? Namibia wametoa data yao tayari. Namibia hawa jirani zetu hapo kusini mwa Afrika. Mwezi wa 6 mwaka huu wagonjwa waliokufa kwa corona walikuwa 669. Ndio hii nyeusi. Hawa ndio jumla. Katika hawa asilimia 80 karibu wagonjwa 530 na kitu hivi ni wale ambao hawakuchanja. Waliochanja chanjo ya kwanza wanasubiri chanjo ya pili, waliofariki ni asilimia 1.8. Waliochanja na wakafariki ni wagonjwa watatu tu, mmoja na miaka 78, miaka 70 na miaka 63. Sasa twende mwezi wa 7, walipata vifo 693. Katika hivi vifo 564, asilimia karibu 82 ni wale ambao hawakuchanja. 11 ni wale waliochanja ambao ni asilimia 1.6. Ni mgonjwa mmoja tu katika waliochanja aliyefariki na alikuwa na miaka 86. Sasa tusitizame za wazungu, hii ni ya kwetu. Namibia ni hao jirani zetu hapo, kila siku tunawasikia, na imani kabisa sisi tunakusanya takwimu kwenye hospitali zetu zote, kwenye hivi vituo 500 na kitu tulivyogawa hizi chanjo, na uhakika mwishoni mwa mwaka huu na sisi tutatoa takwimu zetu kuonyesha kabla mwishoni mwa mwaka. Mitandaoni ukichanjwa damu itaganda. Okay? Ili si kila mitandao ndio ipo. Nini kilichotokea sasa? AstraZeneca walipotoa chanjo milioni 1, watu 4 ni kweli walipata clots. Sasa hii ukichukua kwenye hii kwenye asilimia ni asilimia 0.004. Johnson and Johnson mwezi wa 5 walipotoa dozi milioni 8 Marekani, watu 28, na hii ilikuwa ni mwezi wa Mei, watu 28 walipata clots. Sasa tuigeuze kwenye asilimia, ni sawa ni asilimia 0.0035. Kwenye mitandao ya bwana mzee pale, hii hapa hautaisikia, hii hautaisikia, hii utaisikia. Watasema watu waliopata chanjo damu imeganda. Ilivyotokea hii kitu, Johnson and Johnson walisimamisha chanjo kwa siku 11. Na kwa sababu gani? Ni kawaida kabisa katika tafiti, kikitokea kitu ambacho kukitegemea, kitu cha kwanza unasimamisha, unarudi kuchunguza. Damu imeganda kwa sababu ya mgonjwa au damu imeganda kwa sababu ya chanjo? Sasa chanjo stage gani? Kuna contamination imetokea? Hayo ndio maswali ya kawaida kwenye utafiti, ndio kitu cha kwanza unafanya. Na ndio maana baada ya siku 11 unaona Food and Drug Authority na Center for Disease Control lifted. Ni siku 11 tu. Lakini kwenye social media haitangazwi hizo siku. Wanachosema kwamba chanjo ya Johnson and Johnson imesimamishwa, na baada ya wiki mbili wakisikia imekuja Tanzania, wanasema unaona hawa. Sasa ngoja niwaonyeshe mfano mwingine. AstraZeneca walipotoa chanjo milioni 1, watu 4 walipata damu kuganda, sawa na asilimia 0.004. Hasa kwa wale wanaovuta sigara. Ukiwa na watu milioni 1 wanavuta sigara, watu 1663 watapata clots, ambao ni sawa na asilimia 0.18. Sasa ukipata uviko, ukiwa na wagonjwa milioni 1, wagonjwa 165,000 watapata clot, na ndio kitu tunakiona hospitali, ndio kinachowaua wagonjwa wetu. Ni asilimia 17 ya wagonjwa. Ukiwa na wagonjwa 100, wagonjwa 17 watapata clots, na ndio inawaua hospitali, kwa sababu hizo clots zikitokea kwenye mapafu, ule ubadilishaji wa hewa chafu carbon dioxide na hewa safi oxygen unakuwa blocked. Exchange of gases between the lungs and the blood vessels, exchanging of carbon dioxide and oxygen ina stop kwa sababu inakuwa blocked. Sasa ndugu zangu, mimi kila mmoja wetu atizame hivi riski yake kubwa, chanjo, kuvuta sigara, au hii chanjo itaniletea clots. Lakini unatakiwa uhesabu na chance yako ya kupata COVID, kwa sababu tunapanda daladala, tunapanda bodaboda, tunapanda magari yetu wenyewe. Huyu kachanja, huyu hajachanja, huyu kavaa maski, huyu hajavaa maski. Kwa hiyo chance yako ya kupata COVID na yenyewe inaongezeka. Kwa hili nilikuwa nataka kidogo kulitolea maelezo ili tuliangalie. Sasa hizi picha sio za kuchora, nimeondoa majina kuonyesha kinachotokea kwenye mapafu. Huyu mgonjwa tulimlaza mwezi wa pili tarehe 2. Hapa hizi picha za hizi x-ray zote ni za kwetu hapa. Tulimlaza mwezi wa pili. Sasa mimi kama daktari ninachotakiwa kuona haya mapafu, natakiwa kuona nyeusi kwa sababu ndo nyeusi ndo inamaanisha hewa ndani. Sasa angalia huyu mgonjwa hapa pote peupe, ina maana hapo hamna hewa. Bahati tukamtibu, angalia mgonjwa huyo huyo. Huyu Mungu akamsaidia akatoka. Tazama huyu mgonjwa tulimlaza mwezi wa 4 tarehe 21. Hamna unachokia, hamna hewa. Na hawa ndo ni mtungi baada mtungi baada, kwa sababu sasa lazima tuingize oxygen kutoka nje. Huko ndani hamna kinachoweza kuendelea. Huyu naye ilikuwa hivyo hivyo. Hawa wawili wote bahati mbaya wote tuliwapoteza hao, kwa sababu hapo unakwenda mpaka lita 75 kwa dakika unakwenda, lakini mwili hauwezi kurespond kabisa. Hao wote wawili tuliwapoteza. Huyu tulimlaza tarehe 7, siku tatu baadaye Mungu akasaidia na jitihada za madaktari naye akapona. Lakini wote tujikumbushe, kulikuwa na dawa ya malaria inaitwa SP miaka michache iliyopita. Ile dawa ilikuwa ukiwapa wagonjwa 100,000, wagonjwa 10 wanapata reaction. Sasa mitandao yetu inahitaji picha moja tu kwamba dawa ya SP haifai kabisa. Angalia watu wanavyobabuka. Swala lingine tulikuwa labda tulitolee ufafanuzi kidogo ni kuhusu je, watu wanatakiwa kupimwa COVID kabla hawajapewa chanjo? Hapana. Mwongozo wa Shirika la Afya Duniani WHO hauna mahali popote unaosema kwamba mnatakiwa mpimwe kabla ya kupata chanjo ya COVID. Kwa hiyo chanjo inatolewa bila kupima. Na je, ukipata chanjo unaweza ukaja ukatesti positive huko mbele? Hapana. Hii chanjo haitizami active nani, wakati wa kutesti tunatizama ugonjwa active, hatutizami kinga. Kwa hiyo haiwezi kutokea kwamba uwe positive. Lingine, je, unaweza kupata corona baada ya kuchanja? Jibu lake ndio, unaweza kupata. Tofauti yake iko moja tu. Mimi nimechanja na sina sababu ya kudanganya. Bahati mbaya nikija kupata corona na bwana mzee pale ambaye hajachanja, ya kwake chansi kubwa ya kwake itakuwa kali sana. Mimi nitapata mafua kidogo, itaishia huko, kwa sababu hamna chanjo ambayo ni 100%. Na huwa napenda kuwapa mfano mdogo tu. Ukivaa mkanda kwenye gari, seat belt, haizuii ajali kutokea. Ajali inaweza kutokea, lakini wote tunajua aliyevaa mkanda na asiyevaa mkanda, ikitokea ajali nini kitachotokea? Nani ataumia zaidi? Kwa principle yake iko kama hivyo, ndugu zangu. Hii nafikiri tulitolea maelezo. Ndio unaweza kuchanjwa baada ya hiyo miezi mitatu, kwa sababu kinga ya ugonjwa asilia ni fupi, na ndio maana mnatakiwa uchanjwe baada ya hapo. Kinga itakaa muda gani? Kwa sasa hivi, kwa sababu chanjo ndo kwanza imetoka, huu ni mwezi wa 8 toka watu wameanza kuchanjwa, wale ambao imetoka kwenye jamii, acha wakati ya utafiti. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwa hii miezi 8 iliyofuatiliwa ni kwamba inaweza kukaa mpaka miezi 8, hatujui huko mbele itakuwaje. Kwa ni kitu ambacho hakina jibu la sasa hivi. Wakati tunafikiria fikiria tukachanje tusichanje, yeye alijitokeza kuchanja. Mwezi wa pili Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa naye alifanya hivyo hivyo. Na wote humu ni watu wazima. Tunakumbuka mwaka 2012 Rais Kikwete na mke wake viwanja vya Mnazi Mmoja pale walikwenda kutesti kwa ajili ya ugonjwa wa ukimwi hadharani. Bwana mzee, si unakumbuka enzi zile nikikwambia njoo tutesti ukimwi, narudi sasa hivi daktari, nitakuona Christmas. Kweli isaidia sana, walijitokeza siku ile watu 70, baada ya mwezi watu 500,000, na baada ya mwaka kulikuwa na Watanzania milioni 5. Kwa hiyo viongozi wetu hawa kujitokeza kwenye hili huwa ni kitu muhimu sana. Nini kinachoweza kutokea baada ya kupata chanjo? Pale ulipochanjwa unaweza kusikia maumivu, ni kitu cha kawaida, wote tunajua jinsi tunapochanjwa unatumbukiza sindano, kwa kunaweza kutokea na maumivu kidogo. Kwa kina mama ambao mama kama pale ngozi yake kidogo nyeupe, anaweza kaona uwekundu kidogo, ni kitu cha kawaida. Panaweza pakavimba kidogo. Kwa mwili mzima unaweza kujisikia kuchoka, homa kidogo. Hivi ni vitu ambavyo kama nilivyoelezea vinaweza kutokea. Sasa tutizame kidogo kabla sijaeleza nini cha kufanya ukivipata hivyo vitu. Hawa wenzetu walijaribu kutizama hivyo nilivyoonyesha kati ya kina mama wajawazito, hii rangi ya bluu sana, na hawa ambao sio wajawazito. Walitizama hivyo vitu vyote nilivyoeleza pale: maumivu, kuchoka, kichwa kuuma, misuli kuuma, kutetemeka na homa. Ni kuna chanjo mbili hapa. Hii ya kwanza ni Pfizer ya Wamarekani, ya pili ni Moderna ya Wamarekani. Hii chanjo ya kwanza wao wana chanja mbili, hii ya pili. Ukitizama kwenye sayansi wanakwambia there's no significant difference, hamna tofauti kubwa kati ya hayo makundi mawili. Ndio maana kina mama wajawazito wanaruhusiwa kuchanja. Nini ufanye ukisikia maumivu kwenye mkono? Wewe weka kitu cha baridi tu, barafu, au chukua chupa iliyowekwa kwenye friji iweke hapo. Ufanyie mazoezi mkono wako na itapotea. Naomba mnywe maji ya kutosha leo kwa sababu itasafisha, kwa sababu kinachobaki ndani baada ya wiki mbili sio chanjo, kinachobaki ndani ni kumbukumbu. Ukichanjwa yellow fever, kumbukumbu yake inakaa miaka 10. Baada ya miaka 10 unatakiwa uchanjwe tena. Kwa hiyo Chanjo aina yoyote ile, sio chanjo tu, hata dawa. Ndio maana tunawapa dawa zingine kutwa mara tatu, kwa sababu ukinywa ile asubuhi, ikifika mchana haipo, unakunywa ya mchana, ya mchana jioni haipo. Kwa hiyo ni principle, sio mpya. Kwa hiyo inachoacha ni kumbukumbu. Siku ukija kupata corona, mwili unakumbuka, ni yule corona tena na fight. Sasa chanjo ipi bora? Hizi chanjo zote ziko sawa wazee wangu. Na kwa nini ziko sawa? Ukiniuliza mimi chanjo bora ipi, nakwambia utakayopata kwanza. Tutizame sababu za kisayansi. Pfizer ndo watu wa kwanza kutoa chanjo duniani. Ilikuwa kipindi gani? Tulikuwa kwenye wimbi la kwanza. Kwa majaribio yake yote yalifanywa kwenye yule wa aina ya kwanza. Moderna wakati wanatoa chanjo yao tulikuwa kwenye wimbi la pili. Kwa hiyo hapa la kwanza, hapa la kwanza na la pili. Johnson and Johnson walipotoa chanjo yao kulikuwa na wimbi la kwanza, la pili na la tatu. Mimi ukiniuliza haraka haraka tu chanjo ipi bora, nitakwambia Johnson and Johnson. Kwa sababu gani? Wakati wanajaribisha chanjo yao tulishakuwa na wadudu wa aina tatu wote barabarani. Ukitaka kusema chanjo ipi bora, unatakiwa uzichukue zote 8. Kama unaenda Temeke, unaenda Temeke, grupu la kwanza watu 10,000 unawapa chanjo ya Pfizer, grupu la pili unawapa Moderna, grupu la tatu Johnson and Johnson, grupu la nne unawapa Sputnik, Sinovac kwa wakati mmoja katika eneo moja, then unazifuatilia, wanaita head to head comparison pale. Sasa ukija mwisho kule unatizama wangapi wameugua kwenye grupu gani, ndio unaweza kusema hii chanjo ni bora kuliko ingine, sio kwa hesabu ingine yoyote, kwa sababu kipindi wote tumeona nchi zilizotestiwa tofauti. Kwa hiyo majibu yake yale kuya generalize kwamba hii ni bora kuliko ingine kisayansi sio sahihi sana. Sasa tutizame Johnson and Johnson. Ndio hivi vitu tunawaambia vinabadilika. Si mnakumbuka nilionyesha ile mwanzo nchi zilizojaribiwa. Hawa ni wale watu waliojaribiwa na ilikuwa ni asilimia 66.9. Sasa juzi wametoa nani yao mpya ya tarehe Julai 9, asilimia 85. Kwa sababu kadri unavyoongeza watu hii namba lazima ibadilike. Na ndio maana unaona huku sasa hivi wameshaweka 85, lakini lengo watafika 100. Na hizi chanjo zote ni muda tu kabla mwisho wa mwaka zote zitafika 100. Kwa sababu lengo ya chanjo ni kukinga asilimia 100. Na ndio maana ugonjwa ule kama ndui ilivyotokea, wakishafika asilimia 100, ukishachanja dunia yako asilimia 60, ule ugonjwa unaofuta. Eradication inatokea. Ndio kilichotokea kwenye ndui. Sasa bahati mbaya ndui dunia ilifanikiwa kwa wakati mmoja. Sasa hivi hao wenzetu wataufuta kwa sababu ndo wanakoelekea kule. Sisi tutaendelea na mjadala. Nini changamoto kubwa duniani sasa hivi kuhusu chanjo? Changamoto ya kwanza ni kwamba chanjo hazitoshi. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Nchi zinaomba kununua, zinaambiwa subiri. Sisi tukiwa mojawapo, mmemsikia Mama Samia juzi, tumeshaweka oda lakini ziko wapi chanjo? Huko sokoni hakuna. Utunzaji wake kwa sasa hivi bado ni wa muda mfupi, ni miezi 6 toka inatoka kuna nini, kwa hiyo bado muda mfupi. Wadudu wanaendelea kubadilika. Of course dhana, hilo ni tatizo lingine kubwa, dhana za watu mbalimbali kutoamini chanjo, hilo lipo, sio la Tanzania, la dunia nzima. Utunzaji wa hizi chanjo sikuligusia sana kule mwisho, nilitaka niligusie hapa. Pfizer walivyotoa chanjo yao na mpaka sasa hivi, changamoto kubwa ilikujia kwenye utunzaji, kwa sababu inahitaji utunzaji wa degree -60 mpaka -90. Kwa hiyo ulikuwa unajiuliza tu hivi angetuletea Tanzania, mimi natokea na mtumbo kule. Kule kwetu isingeweza kufika kwa sababu friji ya kawaida changamoto. Sasa ongelea na hizi freezer sio hizi za nyumbani za kutunzia sato, ama freezer kwenye sehemu za utafiti. Sisi tunazo Muhimbili hapo, maabara kuu hii kule chuo, NIMR wanazo, mkemia mkuu, TMDA, SUA. Kwa hiyo ingekuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hata unapotaka kununua unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu usije ukanunua kitu Ambacho asilimia ndogo ya Watanzania wanaweza kukipata. Nafikiri hao waliofanya maamuzi ya kuanza na Johnson and Johnson ni kwa sababu ya utunzaji. Wote tunakumbuka weekend iliyopita Tottenham walivyocheza na Manchester City. Angalia watu, huwezi kununua tiketi ya Premier League sasa hivi bila chanjo. Umeona hawajavaa mask yao. Sasa hivi huwezi kuingia kiwanjani. Sasa tizama tu miezi michache iliyopita kabla ya chanjo, humu kulikuwa ni maspika tu, only speakers. Na leo weekend inaanza kesho, naomba tutizame mpira kwa wale wapenzi wa mpira, hamna maski hapo. Lakini sheria ni moja tu, huingii humo ndani bila kuwa na chanjo. Wote tunakumbuka hizi picha, miezi michache tu iliyopita ilikuwa viwanja vitupu kabisa. Habari ambazo bado namba sio kubwa, lakini Canada tayari wanafikiria kwamba wimbi la 4 wameshaanza kuliona, namba zao za wagonjwa zinaanza kuongezeka, na bahati mbaya safari hii wanaanza kuona kwa watu wenye umri mdogo chini ya miaka 18. Ili la umeme ukichanjwa na umeme unatokea, ili nitamwachia bwana mzee pale atajibu. Jioni umeme ukitokea mzee, tujulishane bwana. Sawa mzee? Jamani, hamna chuma kinachotumika kwenye nini. Sasa umeme unatokea wapi? Again, mitandao yetu. Na mwisho kabisa, sisi tunafanya operation hapa, tunasimamisha moyo kwa masaa 4 mpaka 6. Kila wiki tunafanya hizi operation kama 4 hivi. Tunachukua mishipa kwenye miguu, tunakuja kupandikiza huku kwenye moyo, au tunachukua valve ya chuma, tunaondoa valve yako iliyoharibika. Kwa moyo tunausimamisha. Mimi nawaomba sana, kama mnatuamini, tusimamishe moyo wako kwa masaa 6, alafu tupige umeme tuustue. Naomba muamini haya ninayowaambia. Unajua kinachotokea, wanaturushia boya. Sasa maamuzi yetu, huko katikati ya bahari, unataka kulidaka au hapana, mi ngoja nitajaribu kuendelea kuogelea. Kwa kila mtu afanye maamuzi ya kwake. Mimi sipigi debe, na nimewapa tu elimu. Na unaporushiwa boya, wewe fanya maamuzi tu kwamba mimi ngoja kwanza nitaogelea ogelea, baadaye nirushie, lakini unaweza kuwa saa hiyo uko mbali kidogo. Na mwisho kabisa nawashukuru kwa kunisikiliza. Taasisi yetu inaendelea vizuri kwa miaka 5 iliyoanzishwa ile ya kwanza. Tumeshahudumia wagonjwa zaidi ya 400,000. Tumeshafanya upasuaji mkubwa wa moyo kwa wagonjwa zaidi ya 7,000. Unachukua 5,000 hii unajumlisha na hii. Tunashukuru matokeo mazuri. Tumeshalaza karibu wagonjwa 19,000. Tumeshaona wagonjwa kliniki 400,000 karibu na 19. Kwa hiyo taasisi yenu inaendelea vizuri na nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.